Taongozapo uzima mpya tutapokea. Haleluya, sogea nawe.
Sogea na wingu, sogea na wingu,
Haleluya, sogea na, sogea na wingu, sogea na wingu, sogea na wingu, sogea, sogea na wingu.
sogea na wingu, sogea na wingu, sogea na wingu, sogea na wingu.
In the beginning, Adam was alone. He needed fellowship that he could get from his bones. So God laid him to sleep and took a rib from his side. And when he awoke, he beheld his bride. For God brought me to you, the rib that I was looking for.
Yeah, I stand before you.
Oh, God brought us together to walk with you to that bright city. God brought me to you.
'Cause God is your head, you can be my head too. I know you will rule with love, so I submit to you. With a Christ-like nature, I have no need of fear. I know we can have a home. You lead in prayer. For God brought me to you.
Wapendwa hawa wawili waliokwisha pendana wamekuja juu ya mimbara hii ambayo inamaanisha wamekuja mbele zako. Mungu wetu, tunakushukuru kama tulivyoomba mwanzo. Sasa tunaenda kuwafungamanisha. Hili jambo pengine ungelikuwepo wewe ungeweza kufanya, lakini umeweka wanafunzi, umeweka mitume, umeweka walimu, umeweka manabii kuendeleza kazi yako Bwana. Umeweka wachungaji. Hivyo Baba, naomba kwamba uwe pamoja nasi na ahadi hizi watakazotoa watoto wako zitoke moyoni Bwana. Mara nyingi zinapoacha kutoka moyoni na kutoka kwenye kinywa tu, zinakuwa sio za kudumu. Wamaanishe kabisa mbele zako wanapotoa ahadi na mbele za wazazi na mbele ya kadamnasi hii. Bwana, na ikawe hivyo kwa utukufu wako mkuu, na katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kupokea. Amen. Amina. Mnataka mwanamke huyu awe mke wa mwanaume huyu? Naomba baba wa bibi harusi aseme ndio twataka.
Ndio nataka.
Baba atamshika mkono binti yake na kumkabidhi kwa kijana anaenda kumoa. Vigelegele jamani. Wapendwa, pendwao sana, tumekusanyika hapa mbele za hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuwaungamanisha pamoja katika ndoa takatifu mwanaume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama ilivyo yakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wake wote. Basi jambo hili mtu yeyote asiliingilie bila ya kushauriwa wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hafla hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuungamanishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiungamanishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa, ama la, wanyamaze milele. Kama unalo na husemi, Roho wa Mungu anakuambia unyamaze milele. Tusitoke hapa alafu useme lolote. Asante, bila shaka hakuna, tumewapa muda wa kutosha. Sasa bwana harusi atamfunua shela bibi harusi. Asante. Aha. Okay, msikize kwa makini. Nitawaamuru na kuwaagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kwamba kama yeyote wenu anajua kipingamizi chochote, kwa nini msifungamanishwe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa, kwani na ithibitike kwenu ya kwamba watu wowote watakaoungamanishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu, ndoa yao sio halali. Ninyi sasa wape maiki. Kama hakuna mtatuambia hakuna, lakini kama kipo mseme, kwa sababu tukiwaungamanisha na kuna jambo moyoni ambalo mnajua si sahihi. Unajua kwa nini tunawaunganisha ndoa vijana walishaanza kuishi, ambayo sio sahihi? Hao wanatakiwa kwa namna hiyo, wanatakiwa waambie tu nendeni mkaishi, kwa sababu mlishaanza kuishi. Wengine tumewafungamanisha wakiwa ni wajawazito, hao hawapaswi kuja mbele hapa. Kwa hiyo mambo kama hayo, kama hakuna watatuambia. Mpe maiki ndugu Tesha.
Hakuna mchungaji.
Sema kwa sauti, sema kwa sauti.
Hakuna mchungaji.
Amina. Asante. Mpe dada,
Hakuna mchungaji.
ongeza sauti.
Hakuna mchungaji.
Amen. Amina. Mungu awabariki. Lakini nikiamini kwamba mmeliangalia kwa makini jukumu hili zito mnalokaribia sasa kulichukua. Vivyo hivyo mmejiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu. Nileteeni agano la ndoa. Nami nitalitangaza vivyo hivyo mkiwa mmeungamanisha mikono yenu ya kuume. Naomba pete mbili. Hata Biblia. Kuna pete mbili hapa. Ziko na duara kuonyesha kwamba ni upendo moja kwa moja, hauna pengo mahali. Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa, afya, utajiri au umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, nakubali. Mungu nisaidie.
Amen. Utamchukua mwanamume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu?
Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na kuwaacha wengine wote na kuambatana naye kadri muishivyo ninyi nyote wawili. Dada,
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
mshike mkono wa pete. Aha. Okay, utainua kidogo juu mkono wako. Amina. Wakati unamvalisha pete hii, utakuwa unakiri maneno haya na unaendelea kuingiza hiyo pete polepole. Taanza dada Dorcas Sekijoji Mshana. Kiri hayo. Mike.
Dada Dorcas Sekijori Mshana,
Kwa pete hii, anza kwa pete hii
kwa pete hii
kama ishara ya agano langu kwako,
na kuvika pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndugu Douglas Arnold Tesha,
Douglas Arnold Tesha,
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
ninakubali
ninakubali
kuolewa na wewe
kuolewa na wewe
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, Bwana wa utukufu, wewe uliye mwaminifu sana, unayejua yote, siku ya leo Bwana tumewaungamanisha vijana wako, ndugu yetu Douglas na Dorcas, kwamba Bwana wamekubaliana kuchukuana kama mume na mke. Baba, naomba baraka zako ukawabariki vijana hawa Bwana katika safari yao changa ya maisha ya kindoa. Baba, utawatangulia, utawapigania, utawaepusha na hila zote za yule adui shetani. Utabariki nyumba yao ikawe nyumba ya baraka. Utabariki uzao wa tumbo lao. Utawapa neema kuu Bwana, hata wasipungukiwe na chochote, kwa ajili ya familia yao inayokuja, kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya kusaidia wazazi wa pande zote mbili. Bwana Yesu, tuseme nini sasa? Tunawaleta kwako wewe unayejua yote. Sisi ni wanadamu, tunaweza kuomba kidogo, wewe unajua mahitaji yao katika safari hii ya maisha. Zaidi ya yote, wakawe wacha Mungu, wakakupende, wakakutumikie kwa nguvu zao zote, kwa mali zao, wakakupende zaidi Bwana, kwa sababu hata hivyo ni wewe utakayewafanikisha katika safari hii ya maisha. Baba, kawaondolee hila za shetani za magonjwa, mapepo, nguvu za giza zote tunazikanyaga kwa jina la Yesu Kristo na kuzitupa katika giza la nje, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai. Amen. Amen. Anza kuacha. Bwana asifiwe. Shike mkono tena. Kufuatana na neno la Mungu na mamlaka niliyopewa na Mungu kwa ajili ya kazi hii iliyoko mbele, ninawatangaza mume huyu na mke huyu kuanzia sasa wao ni mume na mke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Usimwachie mkono. Na sasa mwanamke huyu hataitwa tena Dorcas Sekijoji Mshana, ataitwa kuanzia sasa ataitwa Dorcas Douglas Arnold Tesha. Mungu awabariki. Mmeshaoana na kilichoungamanishwa na Mungu mwanadamu asikitenge. Amina. Sasa ameshakuwa mkeo, sasa waweza kumbusu. Asante sana. Sasa kila watakako kwenda watakuwa wameshikana mikono. Hakuna kumwacha, ukimwacha shauri yako. Sisi tumekisha kabidhi. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa huduma hii yote tuliyoingia hapa na tumemaliza salama. Tunarudisha sifa na utukufu kwako. Baba, kawajalie watoto hawa Mungu katika safari yao mpya ya maisha. Tujalie na sisi ambao tumekuwa kwenye hiyo safari, Mungu wetu ukaendelee kutupa hekima tumalize salama. Na kuna vijana wengi na mabinti wengi pengine hawaja fikia kiwango hiki, basi tunaomba ukajibu maombi yao ili wapate wenzi wao wa maisha. Baba, najua roho iliyoko ya wavulana kusema wanajijenga. Muda ukifika hakuna cha kujijenga, maana anayejenga ni Mungu. Alindaye nyumba asipolinda Bwana afanya kazi bure. Saidie hao vijana, saidie na hao mabinti wakawe tayari kuchukua jukumu hili ambalo mbele zao wameona wapendwa wao wamelichukua. Baba, ninakuomba sasa ukabariki huduma ambayo iko mbele yetu na safari zetu. Mungu, tunaomba tuzikabidhi mikononi mwako, utuondolee kila namna ya hila ya adui, na hata Bwana kila kitu kikahitimike na sifa upokee wewe, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Nitawaomba tu kwa muda mfupi mkae wasaini hivi vyeti vyao na niweze kuwakabidhi. Karibuni. Mnaweza kuja hapa. Mnaweza kuja hapa.
Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umeniinua, mkono wako umeniinua, mkono wako umenibeba,
Weka sahihi tu. Asante. Karibu dada.
mkono
Asifiwe. Kama wahitimu wengine kwenye vyuo, hiki ni chuo kikubwa kuliko vyuo vyote, na wao wamehitimu. Kwa hiyo nina wakabidhi, Bwana asifiwe sana, na wakabidhi vyeti vyao kuonyesha wao ni washindi. Okay. Haya. Naweza kuweka hivi kupiga picha. Asante sana. Haya, mshangilieni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni sana.
Oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, ni mimi wa kufanana naye.
Yesu. Yesu. Oh, anatosha. Oh, Yesu.
Anatosha,
Oh, Yesu.
anatosha, ni mimi wa kufanana naye.
Oh, nani wa kufanana na Baba?
Ni mimi wa kufanana naye.
Oh, nani wa kufanana na Yesu?
Ni mimi wa kufanana naye.
Oh, atupenda.
Atupenda,
Yesu.
atupenda, ni mimi wa kufanana naye.
Yesu. Oh, atujali. Oh, Yesu.
Atujali, ni mimi wa kufanana naye.
Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Kina dada, nani amekuja na kigelegele cha Bwana Yesu? Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakupenda Bwana wa mabwana. Nakupenda, nakupenda Bwana wa mabwana.